Wenyeji katika eneo la Kimana, Kajiado Kusini, kaunti ya Kajiado wanahofia usalama wao baada ya idadi isiyojulikana ya ndovu kuwaua watu wawili katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Kulingana na wakazi, ndovu hao walitoroka mbuga iliyoko karibu kutokana na ukame eneo hilo na kuingia vijijini kutafuta maji na lishe. Haya yakijiri, wenyeji mjini Nandi wanahofia usalama wa afya yao baada ya uvundo unaotokana na maji taka kuenea mjini Kapsabet na kuathiri biashara zao. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Wenyeji eneo hilo wanakadiria hasara mashambani mwao baada ya mimea kuharibiwa, huku wafanyi biashara wakilazimika kufunga mapema kwa hofu ya kushambuliwa na ndovu hao. Sasa wanalitaka shirika la KWS kuchukua hatua za haraka kuwaondoa wanyama hao na kuwarejesha mbugani baada ya kudaiwa kuuawa kwa watu wawili.
So unakuta hata watu wa hapa biashara zao hawawezi fanya because kama mtu ako na biashara Kimana inabidi atoke nyumbani saa 4 na arudi saa 9, kwa sababu akirudi akiwa amechelewa itabidi alale Kimana.
The harassment that is going on in our people should come to an end. Let our people be given an opportunity. These people, we are also taking care of the wild animals.
Wenyeji katika mji wa Kapsabet, kaunti ya Nandi, wanalalamikia kupasuka kwa mabomba ya maji taka mjini humo na kusababisha uvundo unaotokana na maji taka eneo hilo. Kulingana na wenyeji, hali hiyo imesababisha biashara kuathirika pakubwa, huku wamiliki wa nyumba za kukodi wakikosa wateja kutokana na uvundo ulioenea mjini humo, huku hofu ya mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu ikitanda miongoni mwa wakazi.
Mara nyingi tuna shida sababu ya harufu inayotokana na sewage. Watu wakiwa kanisani, unapata ya kwamba haileti raha sababu inaharibu mazingira.
Niko na rental houses na ziko vacant kwa saizi. So kwa upande huo nimeumia sana kuhusu maneno ya sewage.
Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa katika eneo la Kariobangi, kaunti ya Nairobi, baada ya wanachama wa chama cha ushirika cha matatu eneo hilo kukosa kuwakubalia viongozi wapya waliochaguliwa kuingia afisini. Kulingana na wanachama hao, viongozi waliobanduliwa waliwasilisha barua kutoka Wizara ya Vyama vya Ushirika inayoashiria uchaguzi wa viongozi hao wapya si halali. Baadhi ya wanachama wamesema usimamizi uliopo kwa sasa umeshindwa kuwajibikia kukosekana kwa mgao wa fedha miaka mitatu iliyopita kwa wanachama.
Watu wa ministry wakuje wasolve hii issue sasa, wakiwa hapo physically, si barua wanatumana ina fly left, right and center.
Hatua ya serikali ya kaunti ya Kirinyaga kukarabati mitambo inayowalinda watoto wanaozaliwa kabla ya muda katika hospitali ya Kerugoya imepunguza vifo vya watoto wachanga eneo hilo. Kulingana na usimamizi wa hospitali hiyo, vifo vya watoto eneo hilo vimepungua kutoka asilimia 22 mwaka 2013 hadi asilimia 8 mwaka huu, huku mitambo hiyo ikiwa na uwezo wa kuwalinda watoto 200 kila mwaka.
Have been able to reduce the mortality rate from 22% to currently 8%, and we are aiming at reducing all preventable, preventing all preventable death from happening.
Geoffrey Nyongesa, NTV.